Mzaha mzaha hutumbua usaha. Mzaha mzaha hutumbua usaha. Na Waswahili wanasema pia usipoziba ufa utajenga ukuta. Huo ufa sio kwamba labda uzibwe kwa hawa watu kuzibwa midomo wasiseme, wasitoe ya moyoni, hapana. Jibu sio kwamba labda wazibwe mdomo kwa kuwekwa jela, sijui kwa sababu wameongea maneno makali, hapana. Mimi nadhani jibu ni kuwasikiliza wananchi ambao ndio wenye nchi.
Kwa mimi yani gisi nilivyo, ningekuwa kama na mamlaka kuongea na rais hivi ana kwa ana, kwa huyu kwa leo hivi alikuwa anatoka, yani alikuwa anatoka kazini. Alafu ile kauli yake kusema nilikuwa na mbwa, ukiwaweka mbwa ndani alafu ukawatoa mbwa, sawa, lazima atatafuta sehemu ya kwenda kukaa. Sisi sio mbwa. Yaani alisikie na akiliona alielewe, sisi sio mbwa, sisi ni binadamu. Yaani yeye ni Mtanzania, sisi ni Mtanzania, katuzidi ulinzi, lakini kwa ule ulinzi wake huko pale ni mdogo kwetu sisi. Ule pale tukisema tuamue vijana hapa tap, hatufiki yani hata vijana 7. Tukisema tuamue tunamteka ule. Sisi wenyewe, mimi sikufichi, naongea niko serious. Hata Mama Samia Suluhu Hassan kama anatusikiliza, sisi huyu kiongozi, ipo siku atakuta vijana tumeshika silaha. Tutaingia hata Burundi huko, tunachukua masilaha tunakuja kuanza kufanya vita. Sikufichi dadangu, yani inatukera.
Jana anaongea kwa confidence kwamba tutaingia hata Burundi huko, tutashika silaha, tutakuja kufanya vita. Sio amesema kwamba nitaingia Burundi, tutaingia Burundi, tutashika silaha, tutakuja kufanya vita. Sasa hivyo vita anafanya na DC wa Ubungo. Mtu anaingia Burundi, tunashika silaha, tunakuja kufanya vita. Hapo tena hafanyi vita na DC wa Ubungo aliyewajibu vile. Hapo anakuja kufanya vita, ina maana ni juu ya utawala wote. Juu ya utawala, yaani hata kama limemponyoka hilo. Mimi nasema hivi, siongee hivi ili kijana sio mwanzo kumchukulia hatua ngumu, sio na hapana, hiyo sio dawa. Mtamchukua huyo, lakini ni wangapi ambao wanayo moyoni? Zaidi ya yote tu mtakuwa mnazidi kuongeza hasira ndani ya mioyo ya wananchi. Mtakuwa mnazidi kuongeza hasira ndani ya mioyo ya watu. Sio kama mnatatua tatizo. Huwezi ukatatua tatizo kwa kumuumiza mwingine. Mimi niseme Mungu anaipenda Tanzania. Na ndio maana anatoa maonyo. Yote haya ni maonyo tu. Yote haya ni maonyo madogo madogo. Ni maonyo madogo madogo. Lakini ni wangapi ambao wana moyo kama huo? Ni wangapi ambao wametunza hisia kama hizo? Wananchi wakianza kufikia hii hali, sio salama. Alimadamu nchi ni ya wananchi, sio ya mtu mmoja au watu watatu au watano 20. Wasikilizwe wananchi, wanahitaji nini? Kama kuna kitu kinafanyika, kama ni mradi, uwe ni mradi ambao una manufaa kwa wananchi. Usiwe ni mradi ambao ni mradi wa kuwaumiza wananchi. Usiwe ni mradi ambao utawanufaisha wageni au utamnufaisha mtu mmoja, alafu kuna watu 2000 wataumia. Utamnufaisha, yani mradi unakuta unakuwa labda ni wa mwekezaji mmoja, alafu unakuta kuna watu ambao ni wengi wanaumia pale. Hiyo sio sawa. Kama kuna kitu kinafanyika kwenye nchi, kifanyike kwa maslahi ya wananchi. Mwanadamu yoyote ukifika wakati akichoka sana, moyo wake ukichoka, anaanza kuona ni bora nife. Ni bora nife, maana nikikaa hapa nitakufa. Nikitoka nikisema nitakufa. Na nikienda nikifanya tukio nitakufa pia. Kwa hiyo bora nini? Bora nifanye tukio nife kwenye mikono ya mtu. Yaani bora nifanye tukio waniue. Ni bora, yaani kama huyu kijana hapo ukiangalia anaongea kwa, yaani anaongea kwa hisia kwamba ni bora niongee hata kama ni kuniua, sio kama ajui kwamba yaani mpaka huyu mtu anajua kwamba labda silaha zinapatikana wapi. Mpaka huyu mtu anaongea hivi, ujue kwamba moyo wake umechoka. Sasa unakuta mtu anakuwa yuko tayari kwa lolote. Kwa sababu kama nikiondolewa hapa naenda kufanya nini? Hasara hizi ambazo naingia bora na zenyewe. Unakuta kuna mtu anajinyonga kwa sababu tu ya deni. Deni tu linamfanya mtu ajinyonge. Sawa, watu wanakuwa na mikopo. Ile mikopo sasa akifikiria na yeye anaona bado ni kitanzi. Nijiue? Hapana, bora niongee haya kama nitauliwa sawa. Kuna watu ambao wanatekwa, ambao wanakuwa wanaongeongea, wanatekwa. Hatujui hata anayewateka ni nani. Sasa huyu kijana sio kama hajawaona. Sio kama hajawaona ambao wanalalamika sio wamepotea. Sio kama hajawaona. Kuna watu wanakuwa wanapelekwa gerezani kwa maneno kama sio kama hajawaona, lakini unafika wakati moyo wa mwanadamu ukichoka unakuwa tayari kufa. Unakuwa tayari unakubali kifo ambacho alikuwa anakiogopa. Unakuta unafika hatua anaanza kusema bora nife, lakini hili hapa niongee. Wafalme wa Pili Alafu sura ya 7 na ule mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa walikuwa ni wenye ukoma wanne ambao waliona kwamba pale walipo, kwa sababu walikuwa wanatengwa mahali, lakini kulikuwa na njaa. Sasa wakaona tukisema tukae hapa tutakufa, tukisema twende mjini watatuua kwa sababu ni wakoma, tutakiwa kuchangamana na watu wengine. Lakini tukisema tuliendee jeshi la Washamu kule, tukihifadhiwa hai tutaishi, na wakituua tutakufa tu. Wananchi wakifikia kwenye hali hii kama huyu kijana ambaye anaongea hapo, hiyo ni mbaya. Msimdhuru kijana, ila mimi niseme hivi, kauli zake zichukuliwe hatua na mwenye ufahamu mzuri afikirie, hivi wananchi wanatufikiriaje? Hawa wanaojitokeza na kulopoka, wale wale wa Tanzania waoga. Leo hii unakuta mmoja mmoja anaanza kutokeza kulopoka ili, anaanza kujitokeza, anaanza kutamka ili, anaanza kujitokeza huko, anaanza kutamka ili. Mimi niseme ubaya ndio uliingia kwa njia kama hizo, kwa sababu na mwingine anaanza, kumbe na huyu naye ana mawazo kama yale ambayo nawaza mimi rohoni, basi ngoja niongee. Kumbe na huyu naye. Utafika hatua, ni kweli mwananchi wataogopa jeshi, ni kweli Watanzania ni waoga, ni kweli Watanzania wanaogopa polisi, sijui watapigwa virungu, sijui watapigwa mabomu, sijui watapigwa risasi, wanaogopa hivyo. Lakini utafika muda watafanya kama vile hawa wakoma katika Biblia walichokifanya, kwamba tukienda tutakufa, tukikaa tutakufa. Hebu sasa ngoja tuliendee jeshi la Washami, wakituua tumekufa, wakituhifadhi hai tutakuwa hai, wakituua tumekufa tu, tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Wananchi watafikia hiyo hatua kwamba tukikaa hapa tutakufa. Jambo lolote linalofanyika lifanyike kwa maslahi ya wananchi kwanza, ndio wenye nchi, lifanyike kwa maslahi ya wananchi, sio mwekezaji ambaye anatoka nje, ameacha nchi yake iko salama, ameacha nchi yake iko vizuri, na anafanya hivyo vitu, unakuta anafanya kwa ajili ya watoto wake, anafanya hivyo vitu kwa ajili ya maslahi ya taifa lake. Lakini sisi huku unavyokuwa unafanya vitu, unakuta ile sehemu unamweka mwekezaji mmoja, unaondoa watu 2000, unaondoa watu 5,000 kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja ambaye na yeye ana maslahi yake binafsi, aidha na taifa lake. Mimi nasema hivi, huyo ni mmoja kati ya wengi ambao wanawaza mawazo haya. Huyo ni mmoja kati yao. Kama unaona huyo hapa ametamka hivyo, basi ujue sio yeye tu. Kwenye vikao vijana wanakuwa wanajadili nini kwa hali ya mambo yanavyoenda, kwa namna ambavyo wanakuwa, kuna kauli ambazo zinakuwa zinatolewa ngumu. Unakuwa unawapenda kweli taifa lako. Hiyo ndio maana unakuta Waafrika tunakuwa tunaonekana hatuna akili, kwa sababu wenzetu wanakuwa wanafanya mambo kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya jamii yao. Sisi huku unakuta unafanya vitu kwa maslahi ya mgeni, unamthamini mgeni kuliko mtu ambaye amezaliwa hapo, kuliko mwenye nchi. Ukifika muda wananchi watachoka. Wananchi wakianza kujumlisha hayo, wataanza kujitoa mwanga kama huyu kijana, kwa sababu kuongea maneno aliongea ni hatari. Maneno aliongea ni hatari. Mwange mnapitia hata comment. Kuna watu unakuta wanakuwa wana comment, hata zile comment unakuta wanazo comment tu. Ni hatari. Mioyo tulioumbiwa nayo Tanzania ni wastahimilivu, wavumilivu. Lakini pia tuna hofu ya Mungu. Lakini Mtanzania huyo huyo Mungu ataugeuza moyo wake. Na Mungu akiugeuza moyo, hakutakuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kumrudisha nyuma. Hakutakuwa na mtu wa kumtisha na kumrudisha nyuma. Nini? Sababu ni nini? Moyo umechoka. Wanaanza kuona tukichukua hatua hizi tutakufa, tukiongea tutakufa, tukichukua hatua hizi tutakufa, tusipochukua hatua hizi bado tutakufa tu. Kwa hiyo hapa ni afadhali tukafie kwenye mikono ya wale ambao wamejipanga kutudhuru. Haya, aweza, sorry. Wanajadiliana nini? Wanakuwa wanapanga nini? Haya, hawajapanga sasa. Tuseme wako kimya, moyoni wanakuwa wanawaza nini? Wanakuwa wanafikiria nini? Mimi niseme hivi, kuna hatua Mwanadamu akifikia moyo wake unakuwa unachoka, anakuwa yuko tayari kwa chochote. Ni kweli wanadamu wanaogopa kifo, wanaogopa kuumizwa, lakini kuna hatua ikifikia wanaanza kuona kote ni kufa, kama hao wakoma wanne huko. Wanaona tukienda mjini tutakufa, tukikaa hapa tutakufa, basi tuliendee jeshi la Washami, ni bora wakatuue kwa njaa. Wakituua tutakuwa tumekufa, kwa sababu hata tukikaa hapa tutakufa. Sasa wananchi wakifikia hiyo hatua kwamba hebu ngoja tukafie mikononi mwao, tuanze sijui kwenda Burundi, sijui kwenda kuchukua silaha huko. Hivi na mimi nimefikiria hivi mpaka huyu kijana anafikiria huko Burundi, yani amewaza nini mpaka anafikiria kutamka maneno kama haya? Tanzania ni wakarimu. Haya, na tunaile tunasemaga kwamba Tanzania ni waoga. Ni waoga, si ndio? Lakini mpaka unaona kijana anajitokeza anaongea haya mbele ya media, ujue amefika mbali sana. Sasa kama huyu mtu anafikia hapa na kama watu wanaanza kufikia hatua hii, ujue watafikia hali hii kama ya Washami kwamba hebu ngoja tuliendeje, yaani kama ni kufa bora tukafie kwenye mikono ya watu. Ni afadhali wakatuue au tufe au tuue na sisi. Ni afadhali basi na sisi tumteke. Lakini mimi niseme hivi, huyu kijana jibu lake sio apotezwe, sio kama labda apelekwe jela, sio kama labda sijui achukuliwe hatua fulani ngumu za vitisho. No, mimi niseme dawa ni kuwasikiliza wananchi, kwa sababu katiba yetu inasema hii nchi ni ya wananchi. Hii nchi ni ya wananchi wa Tanzania. Hii nchi sio ya viongozi, sio ya kiongozi fulani. Na hao wananchi kwa kodi zao ndo zinazofanya mambo mengi katika nchi. Kwa kodi za wananchi. Ni nini kodi? Tozo za wananchi, rasilimali za wananchi. Sisi wote ni binadamu na tuna mioyo ya nyama. Mwanadamu kamili hawezi kukubali au kufurahia kuona mwingine anaumia. Zikichukuliwa hatua ngumu na mbaya zaidi, niseme ndio mnachochea mabaya zaidi ndani ya mioyo ya watu. Lakini mpaka Mungu anakamata vinywa vya hawa watu wanakuwa wanaongea. Mimi nasema Mungu yuko kwenye chumba cha control. Mungu mwenyewe yuko kwenye chumba cha control. Maonyo yote haya yanakuwa yanatoka kwa Mungu. Na Mungu hafanyi kitu bila kutoa taarifa. Mimi niseme hivi, mioyo ya watu ikichoka, moyo wa mwanadamu ukichoka, hatua zinazochukuliwa basi ndio zinachukuliwa kama za wale wakoma, kwamba tukisema tubaki hapa tutakufa kwa njaa, tukiingia mjini watatuua kwa sababu sisi ni wakoma, na tukienda kwenye jeshi la Washami aidha wanaweza katuua au wakatuhifadhi hai. Sasa ndipo ambapo mwanadamu yoyote ambaye akichoka anakuwa anaona kote ni kufa, nikiongea nitakufa, nikichukua hatua hii nitakufa, nikimteka huyu nitakufa, nisipomteka nitakufa kwa njaa, familia yangu itaishije? Nitafanyaje fanyaje sasa? Mkopo ule nitalipaje? Na anategemea na familia, ana deni, sijui wana mikopo watu, lakini leo wamehamishwa hapa, kesho wamehamishwa pale. Watu wanaanza kuona ni afadhali tukafie kwenye mikono yao, ni afadhali tukafie kwenye mikono ya serikali. Usifike huo. Mimi kama mtu wa Mungu naombea nchi isifike huko, wananchi wasije kafikia hatua ya kusema sasa hebu ngoja tukafie kwenye mikono ya serikali, kama wewe kijana hapo anapotamka kwamba tutakwenda Burundi, tutachukua silaha, tutakuja kufanya vita. Mimi naombea kwa Mungu wananchi wasije wakafikia hatua hiyo, ingawa moyo wa wanadamu ukichoka unakuwa una uwezo wa kuamua lolote, kwamba ni afadhali kama ni kufa nika. Wote hao ambao tunaona ni magaidi, tunawaita magaidi, tunayaita ni makundi ya waasi, walikuwa ni wanadamu wenye mioyo kama sisi. Lakini mpaka wanachukua hizo hatua na kutengeneza tumagenge tumagenge tumagenge, na mpaka linakuja kuwa genge kubwa, ni kwa sababu waliona wasikilizwi. Na mwisho wa siku akaanza kujirundika kujirundika kujirundika, mwisho wa siku leo hii ndio tunasema makundi ya waasi. Wananchi wakianza kupoteza imani na viongozi wa serikali, hiyo mbaya sana. Tutakwenda Burundi, tunaweza tukaenda Burundi, tunaweza tukaenda Burundi tukachukua silaha kule tukaja kufanya vita. Ifikiriwe mara mbili mbili.